Yaani wewe mpumbavu kweli wewe. Yaani wewe unasema eti mimi nimechoka watu wanakudai si ninavyokujaga na zile hela nakula peke yangu. Si tunakula wote hapa. Sio kama unavyoniona naingia natoka, labda unahisi mimi nafurahia hivi. Mimi mwenyewe hata sifurahii kabisa, yaani sifurahii ndugu yangu. Tena naomba unisamee kwa haya. Najua unavyojisikia. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa kuna mchongo wa hela nausikilizia. Kuna hela nafuatilia huko za mkopo kama milioni 1 hivi. Kama watanikubalia. Wakinipa hiyo milioni 1 au wakinipa chini ya hiyo milioni 1, nahitaji tuame hapa.
Bora tu.
Maana hii hali ya kufuatiliwa fuatiliwa hapa, tusipohama hapa tutakuwa tuna raha. Hivyo basi usimwambie mtu yoyote. Ni tumeongea mimi na wewe hapa.
Sawa dada, nimekuelewa.
Na tukishahama usimwambie mtu yoyote. Tumeelewana vizuri?
Sawa dada, nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Tuendeleze tulipoishia.
Yaani kisiki mdogo wangu. Hivi kweli kabisa unakosa mambo mengine yote ya kufanya mpaka kukaa na hiyo story tu?
Wewe bro unazingua. Mimi nataka nijue kilichotokea.
Haya, angalia sasa tumetoka shamba, nimechoka, niko hoi. Hata uache kakako nipumzike kidogo.
Wewe ungeweza bro.
Ila unanionea. Sawa. Basi baada ya hapo awe. Shem lake huyo. Jamani. Mbona umekuwa hivi? Jamani. Sio kwa kunoga huku nakwambia shemeji yangu.
Shemeji umeanza.
Nimeanza wapi na kati mambo yanaonekana kabisa. Naona sasa hivi shata shata nakwambia una vimba. Jamani ndugu yangu anakustiri. Sema unajua tuseme tuache masiara. Unajua nyuma ukua hivyo.
Wewe tena.
Ndugu yangu anakustiri bwana.
Hey, Sawa, ila shemeji ulinisusa wewe. Una tabia mbaya.
Acha tu. Sio kususa wapi nakwambia mambo mengi. Asikwambia si unajua tena utafutaji ndio maana najikuta tunaingia tunatoka.
Au kuna mdogo wangu.
Hivi kweli awepo nishinde kukwambia kweli shemeji wangu wewe. Sema nini?
Jamaa.
Tuache masiara shemeji. Yaani jinsi sasa hivi unavyonawili. Natamani hata nikuwao kidogo jamani hivi kweli.
Shemeji.
Jamani shemeji yangu huyo. Asante mama nakwambia.
Yaani shemeji siku mbili tu umepotea, huonekani, nikaona ji.
Usiwaze bwana.
Sema umekuwa
Unaanza mambo yako. Ila msalimie ndugu yangu nakoenda. Kwa sasa hivi unaelekea wapi?
baada ya salamu. Nafika hapo mbele hapo. Si unajua nafanya fanya mazoezi, si unajua.
Na hiyo lazima wewe unakifanyisha fanyisha mazoezi ili kikae sawa sawa. Sio unafika kule maeneo tena unajikuta wanaanza kupata tabu.
Bwana ngoja nikuache maana wewe.
Haya bwana, utamsalimia ndugu yangu bwana.
Sasa unachukuaje hapa mtu wakati umeenda mpaka hapa?
Wewe tulia nikuoneshe. Wewe unaongea ongea tu.
Natuliaje sasa mzee, sisi wewe unapocheza?
So uelewi mchezo wa kisasa mwanangu, umekalili. Si mambo haya tumeendea shule ujue haya.
Sawa. Haina taabu. 4 1 2 3 4.
Unatupa.
Wakala kiwango kimeshuka kabisa siku hizi.
Huyu jamaa huyu.
Sana. Huyu jamaa bwana huyu.
Wamnyoshe huyo.
Namnyosha 2 2
Wewe ni mbali wewe.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Wewe nini shemeji? Oa. Nishikieni wanangu nakuja hapo. Oa ndupa. Nishikie hapo mwanangu.
Oh, mimi sielewi unajua.
Tuendelee bana.
Sema fresh wanangu. Tuendelee.
Tuendelee.
Sawa.
Cheza mwanangu, nimefika hapa sielewi.
Nataka nikunyoshe.
Huwezi jua bwana. Sisi tuendelee kucheza.
Sawa.
Sawa. Ah, hapo umezingua mwanangu.
Shemeji Tumpe, kwa nini?
Wewe kila siku nakwambia, alafu unajifanya mimi unaniona mimi kama vile mbea, mimi nataka kuharibu familia yako, mimi nataka kuivuruga familia yako, mimi nataka kuibomoa familia yako, mimi nakutia pressure sijui na upasua moyo wako. Sasa leo ndo nataka nikupe ushahidi na upate uhakika mkeo mambo anayoyafanya. Shika simu.
Ngoja kwanza. Umekuja umenikuta nacheza bao. Umenichukua hai hai mpaka hapa. Nafika hapa tena unaniambia sijui mambo anayofanya mke wangu, sijui ushahidi. Ushahidi gani shemeji Tumpe?
Shika simu.
Ujue mimi nimechoka na mambo yako ujue shemeji.
Umeona? Iko ndo anachokifanya mkeo kila siku. Nilikuwa nakwambia kama wewe unashindwa kumchunguza mkeo, mimi nitakuchunguzia. Nilikwambia nitakuletea lile na lingine tena. Si uliniambia mimi sijui na upasua moyo wako? Nilikwambia bado moyo wako hujapasuka. Yaani leo moyo wako ndio utapasuka. Upo?
Shemeji, kwa maana maneno yote ambayo ulikuwa unanieleza, changamoto zote ambazo ulikuwa unanieleza unaniletea nyumbani, kumbe ulikuwa hujaishia pale, si ndio?
Nipe simu yangu. Na bado.
Tutaonana nyumbani.
Wewe unaongea mimi nataka nikunyooshe.
Sawa, ninyoshe.
Mjanibia kweli hapo?
Sisi tunakuibia. Ila lazima nikupige super una kitu ya unakuwa.
Oya mwanangu Amani.
Kwa fresh tu.
Poa, vipi baba?
Poa poa tu.
Kila kitu kiko sawa?
Fresh tu. Maisha tu mwanangu.
Tunafanyaje?
Sema nini wadau? Ngoja mimi niende zangu nyumbani. Mimi niende zangu nyumbani washikaji.
Salama lakini.
Salama upo mzee?
Fresh. Oa ndugu.
Sawa. Poa.
Oa fresh. Oa.
Haina noma basi mwanangu.
Oa.
Tuchekiana au sio?
Poa poa.
Bwana cheza afya, tuendelee mchezo nimelala.
Hiyo ndugu yangu.
Na unajua rafiki yangu Koroboi, ni mara 10 mtu akuchome na kisu. Unaweza ukajua unakaa unauguza kidonda kuliko mtu kukufungia kwenye chupa ambayo huwezi kujua nani atakuja kuifungua.
Unajua, yaani nimekaa nimekutafakari, nikaona kabisa ni tofauti na nilivyokuzoea. Sasa hebu niambie, una maana gani kusema hivyo?
Nadhani kila siku nakuelezea changamoto kuhusu mke wangu, na mara kwa mara nimekuwa nakuja kwako kuomba ushauri kupitia changamoto ambazo zinatokea kwa sababu ya mke wangu, na nimekuwa na maneno mengi sana naambiwa kwa sababu ya mke wangu. Lakini kibaya zaidi leo nilikuwa pale tunapocheza bao pale kijiweni, amekuja shemeji Tumpe hai hai, anakuja ananivuta, ananitoa kwenye bao, ananivuta pembeni. Namuuliza shemeji kuna nini? Ananiambia shemeji njoo. Nasogea pembeni, alichonionyesha sijaamini rafiki yangu. Kanionyesha picha mke wangu amekumbatiana na mtu.
Sasa wewe una uhakika gani kama ni kweli kwa kutumia picha hiyo mkeo anakusaliti?
Koroboi rafiki yangu, hata kama sijui kusoma, hata picha sioni.
Hebu ngoja nikwambie kitu. Unajua sasa hivi tunaishi katika maisha fulani ambayo yana utandawazi sana ndani yake. Teknolojia za sasa hivi imekuwa kubwa kuliko maelezo. Umeona hizi simu hizi, kompyuta hizi zina mambo mengi kuliko unavyodhani.
Haina haja ya kujitia pressure katika mambo kama hayo. Kakuletea picha. Picha tu, picha tu. Huenda ikawa imeeditiwa. Utajuaje? Kwa mfano, yaani teknolojia sasa hivi umeona wewe ulivyo hivi. Yaani naweza nikakupiga picha wewe hapo, alafu nikachukua tena picha ya mtu mwingine nikakuweka. Ukaonekana kabisa mmekaa, inaeditiwa vizuri na mtu akija akiangalia, huwezi ukamini. Lakini ukikaa kumfikiria fikiria mabaya, ukimfikiria fikiria vibaya, alafu isitoshe kwa hizi simu, huyo tumpe mwenyewe. Mjanja mjanja. Sasa usishangae mwisho wa siku anatengeneza haya mabomu kwa mkeo ili kesho kesho kutwa akutake yeye. Usishangae kwa kitu. Na mimi ndo nakwambia hivyo. Kwa sababu unaweza ukamlaumu mwanamke kila siku, bwana ananisaliti, ananifanya. Ushae kumshuhudia kwa macho? Lakini shemeji yangu mwenyewe tena jinsi alivyo sasa, maskini ya Mungu, mcheshi, anaongea na watu vizuri. Utakuja kujikosesha bure, mwisho wa siku mtaani hapa watakuona wewe mbaya.
Ila kweli, lakini mimi niseme tu ndugu yangu, nashukuru kwa jinsi ambavyo unanisapoti. Kwa sababu imekuwa ninapokuwa napata changamoto mtu wa kwanza kukimbilia ni wewe. Na kila ninapokuja hapa mawazo yako yananitoa kwenye njia ambayo ilikuwa ya kupotea, unanirudisha kwenye njia iliyokuwa sahihi. Mimi niseme tu nashukuru kwa mawazo yako.
Sawa. Kama ni kweli ni wewe mwenyewe ndio mwenye maamuzi, lakini utafakari kabla ya kuchukua hatua. Kaa vizuri na mkeo umuulize, lakini ni vyema zaidi ukamshtumu pale ambapo umemuona, sio tu kwa kuambiwa ndugu yangu basi nao kalichukulia hivyo hivyo ukaona kama vile mkeo anakusaliti, lakini kumbe wala. Mimi yangu ni hayo. Kama utaweza kuyachukua yafanyie kazi. Tafakari, chukua hatua.
Mume wangu bwana, mimi sitaki. Ukiniangalia mwenzako mimi najisikiaga vibaya.
Shaanza tena nawe. Lakini Zuena mke wangu, unajua sisi tunapendana sana.
Sana.
Alafu tunaishi maisha ya kawaida sana, nyumba ya kawaida, lakini maisha tunayoishi zaidi hata ya mtu anaishi kwenye gorofa.
Ni kweli.
Mimi najua hilo swala unalielewa kabisa. Lakini mke wangu, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini yanakuwa mambo mengi na asikia kila siku, kila kukicha? Mambo ambayo kiasi kwamba yananinyima mimi uhuru wa kuishi hata na wewe. Lakini mke wangu, unajua ifike hatua tuwekane wazi. Kama kuna mtu ambaye amemchoka mwenzake, basi amwache mwenzake aishi maisha yake, kwa sababu kama hapo tunasubiria kijacho kama hicho hapo.
Mbona kama sikuelewi mume wangu? Kwa sababu unachokisema yani bado sijakielewa nini unamaanisha.
Unajua mimi nasikia maneno mengi sana, naambiwa maneno mengi kuhusu wewe mke wangu. Wewe unanisaliti,